Chuki zile unijue kivile, nyani haoni.
Dira ya Vijana 91.3. Ningependa kufahamu kutoka kwako pia kwamba kipi kifanyike kumfanya kila kijana asisite kujihusisha na swala zima la ujasiriamali kufikia mafanikio yake hapo baadaye.
Asante ndugu mtangazaji. Vipo vitu vingi ambavyo vinakwamisha vijana kufikia malengo yao, lakini kuna kitu kimoja kikubwa ambacho ni elimu, na nadhani vijana wengi wanaingia kwenye aidha biashara au kwenye shule, maofisini, na wanajikuta wanafanya makosa sana. Wakija kugundua kwamba walifanya makosa, tayari muda mwingi umeshapita. Kwa hiyo nilikuwa nasema kwa mfano, kufanya biashara, ukifanya biashara ukafika mahali sasa umekwama, unataka kuacha, by the time unataka kuacha, kuna asilimia karibu 80 ya changamoto umeshazitatua. Ni zile asilimia 20 ndo bado zimebaki, unaacha, unahamia kwenye biashara nyingine. Kwa hiyo elimu ni muhimu sana. Ukiweza kutumia muda wako mwingi kuongea na watu waliofanikiwa, itakusaidia, itakupunguzia sana zile changamoto. Ongea na watu ambao wamefanikiwa, jaribu kuongea nao, wapeleleze, umefanyaje hivi na hivi, hata kama hata kujibu direct, endelea, tumia mbinu nyingine yote kumuuliza. Kuna siri moja ambayo inaweza kawepo ambayo ni ndogo sana, lakini hiyo pia inaweza kupotezea miaka mingi sana. Kwa hiyo tutumie hiyo elimu kwa maana ya kusoma vitabu, lakini elimu kwa maana ya kuuliza watu ambao tayari wameshafanikiwa. Usijione kama wewe tayari unaweza, kwa sababu kuna siri nyingi sana kwenye kila kitu unachokifanya. Lakini pia kama nilivyosema awali, pia serikali na viongozi pia wana wajibu wa kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya vijana kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo lakini mimi nadhani naongea na vijana ili mtu mwenyewe kama individual uweze kuchukua haya mafunzo, upate mafunzo ili uweze kufanikiwa katika shughuli zako zozote unazofanya.
Okay. Mzungumzaji mkuu mada hii ni Bwana Overblessing A Msuya. Tumezungumza vingi sana, pengine kwa kumalizia tu, kila kijana na nafasi ya kuuliza chochote kwa Bwana Msuya. Ezra Paulo, karibu.
Asante. Na swali nahitaji kuuliza kwamba mjasiriamali anazaliwa au anatengenezwa?
Okay. Ngoja ni kujibu na nataka nijibu tofauti kidogo kwa unajua binadamu ameumbwa tofauti kidogo na wanyama wengine. Binadamu amepewa uwezo wa kujifundisha na amepewa uwezo wa kufundisha. Unajua wanyama wengine, kwa mfano mchukue mbwa, kumfundisha kunusa madawa, kufanya chochote, haizi kumfundisha mbwa mwingine, ndio. Lakini binadamu ukimfundisha anaweza naye akaenda akafundisha. Lakini pia binadamu anafundishika. Kwa hiyo ujasiriamali pamoja na kuwa kama vitu vingine vilivyo, kuna mtu anazaliwa kweli ana kitu kinamsukuma ndani kama alivyo yeye, lakini vitu vyote vinafundishika. Kwa hiyo ujasiriamali unafundishika. Mtu unaweza ukajifunza, ulikuwa sio mzuri kabisa kwenye ujasiriamali, lakini ukajifunza zile mbinu zile, ukawa tayari kujifunza, na ukijifunza ukaamini kile ulichokijifunza, alafu baada ya hapo ukaanza kupractice, kuvifanyia kazi. Na kufanyia kazi sio unafanyia kazi tu, unafanyia kazi mara kwa mara ili viwe sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo ujasiriamali ni kujifunza, lakini pia kuna watu wana advantage zaidi. Kuna mtu mwingine yeye hahitaji nguvu nyingi kufanikiwa kwenye ujasiriamali. Yake amka tu asubuhi, kuna kitu kinamsukuma anaenda. Mshawahi kuona watu hao? Lakini kuna watu ambao hawana hicho kitu. Watu hao inabidi wajifunze na wa practice.
Asante.
Asante.
Bila shaka swali lako limejibiwa Bwana Ezra Kebeleza. Niko na Godwin pia, Uswege Godwin, vipi, una swali lolote kwa Bwana Msuya?
Ndiyo, na swali.
Kwa ufupi sana kwa sababu ya muda.
Sasa nilikuwa nahitaji kujua, je, muda na kujituma na kuwa honest, kuwa punctual, maanisha kuwa Mwadilifu.
Mwadilifu.
Je, hivyo haviwezi kumfanya kijana akafanikiwa katika malengo yake? Yes.
Nashukuru sana. Hicho kitu umekisema ambacho nilikuwa nataka ndo kufungia.
Lakini kimekaa vizuri, ngoja tu nikiseme.
Ndio tunafunga funga hivi.
Okay. Wewe umeshaweka malengo yako. Malengo yako yamekaa vizuri kabisa na umeweka malengo ya kina na kuna msukumo unaupata kwa sababu inakukumbusha kila saa, sawa. Kuna vitu vingine ambavyo vinahitajika. Kuna kitu ambacho kinahitajika kwenye biashara, uaminifu. Sawa eh? Uaminifu wa biashara tunaosema ni uaminifu tofauti kidogo mbale na ule ambao ni concept ni ile ile. Uaminifu na maana unachokisema na unachokifanya ndicho exactly ambacho umekinuia kukifanya, si ndio? Ndio maana uaminifu. Kwa hiyo nikwambia hii hapa ni kitu fulani na thamani yake ni exactly hiyo thamani yake, sawa. Kwa hiyo kwenye biashara ukitranslate kwenye biashara, uaminifu ni njia mojawapo ya kukuza biashara yako, kwa sababu una maintain au wale wateja wako unawafanyaje? Una maintain au una maintain, unawatunza.
Kuwatunza.
Alafu wale wateja wako wanakuwa pia ni mabalozi wako kwa sababu ya uaminifu. Sawa? Sasa umeweza kuwa na malengo, umeweza kuwa na uaminifu. Kitu kingine ni masuala ya ubora. Uwe, wakati wote wewe vitu vyako unafanya unahakikisha kwamba unaenda kwenye vitu vyenye ubora, sio kuliko vitu fake fake. Lakini sasa umeshakuwa na ubora na uaminifu, kuna kitu cha mwisho ambacho unatakiwa uwe nacho ni bidii ya kazi, kwa sababu unapokuwa na umeshaweka malengo na ubora na uaminifu, ina maana wateja watafanyaje? Watamiminika kwako. Usipokuwa na bidii ya kazi, ina maana utakuwa unakuamsha saa 12 asubuhi au saa 10 asubuhi, utasema mimi nimechoka, ina maana mambo hayataenda. Kwa hiyo lazima vitu vyote hivi jamii.
Asante.
Kwa kama nilivyosema, mimi ni mwandishi wa vitabu, nilikuwa na kama unahitaji vitabu kuna website yangu inaitwa www.vitabutanzania.com.
Okay.
Kama ni mwandishi unaweza ukavitangaza vitabu vyako pale, lakini pia kama unataka kununua unaweza kununua vitabu www.vitabutanzania.com.
Okay. Kwani mawasiliano tu, namba za simu pengine labda.
Namba za simu, namba yangu ni 0653 397942. Karibuni sana.
Asante sana.
Na.
Basi asante sana kila kijana ambaye umeshiriki kupitia kipindi cha Dira ya Vijana. Ni kushukuru Bwana Uswege Godwin, lakini pia asante Esther John, bila kukusahau Ezra Kebelezo. Asante mzungumzaji mkuu mada yetu Bwana Blessing A Msuya. Kila ambacho tulikuwa tunakitazama leo ni umuhimu wa kijana kujiwekea malengo kufikia mafanikio yake ya baadaye. Asanteni na karibuni tena.